Kwaresma ni fursa ya kuangalia ndani ya nafsi zetu na kuirudisha roho kwenye majukumu yake. Kula chakula si jambo baya, lakini tunajidhibiti ili kuonyesha uthabiti wa nafsi zetu na kupeleka ujumbe mzuri ndani ya mioyo yetu. Usiruhusu matamanio ya mwili yakutawale, kwa sababu dhambi nyingi hutokea tunapopendelea tamaa za kimwili badala ya kutimiza matakwa ya roho. Ukijidhibiti kidogo, kama kuchelewa kula au kuzingatia sala badala ya kulala wakati wa ibada, unatoa heshima kwa roho na unaikuza nidhamu ya ndani. Mwili ni dhaifu na mara zote utarudi katika tamaa zake, lakini roho inapoanza kuwajibika inachukua nafasi yake ya kweli. Tumia kipindi hiki cha Kwaresma kuimarisha moyo wako, kufuata matakwa ya roho na kufanya kila hatua ya maisha yako iwe ya hekima na upendo. Hii ni nafasi ya kweli ya kuijenga roho yenye nguvu na moyo unaosikiliza. Naitwa Isaac Mwacha. Nikutakia tafakari njema, siku njema, panapo majaliwa.